Karibu tena mshikaji wangu kwenye uwanja ule wa kupeana burudani, inamaanisha kwenye sehemu ambayo unaweza kupata zile kale zote za entertainment. Sehemu ni moja tu kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Pia kwa sababu tunaelekea msimu huu wa sikukuu ya Pasaka, ukitaka upendeze vizuri, ulipuke mshikaji, ung'ae, basi hakikisha unaingia kwenye duka lote la Robi One Fashion, leo la Kinondoni, leo la Sinza. Dumbukia Robi One, chukua mzigo wako unang'aa. Washikaji, kama una mizigo mikali sana hivi, kuna jeans kali nimeziona, kuna sneaker kali nimeona, kuna t-shirt kali, kuna kofia kali. So wewe tu point 50 kuingia pale na kuchukua mzigo wako na kupambaika. Sikukuu hii lazima ung'ae man.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Kama ulikuwa hujui basi ngoja nikupe exclusive kali kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi najua ulikuwa hujui, basi Diamond ameamua kutembelea vyuo, yani kwenye vyuo na kuhamasisha washikaji ama na kuhamasisha wanafunzi au wa kike ama wa kiume, kumpa moyo na kumfanya aendelee kutisha kwenye maisha, na maana asikate tamaa kwenye kuhangaika kutafuta riziki ama kutafuta maisha. Unajua itaanza lini na kwa nini ameamua hivyo? Msikilize Diamond.
Mwanzoni sikuwa na tabia ya kuwa natembelea katika mavyuo au sehemu mbalimbali kwa sababu kwenda kuhamasisha watu, kwa sababu ili uweze kufanya hivyo lazima mwenyewe kwanza uweze kujiweka umetengamaa, ili kwa sababu unapoenda kufanya shughuli kama hizo lazima utenge maneno mazuri, utenge siku. Hasa wakati mwingi mwanzoni nilikuwa najitahidi kupambana kwanza nitegemee katika kazi zangu, hata napotoka naenda huko basi kuna watu wanaweza kunisimamia vizuri nisiumbe katika mambo yangu. So namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu tangu nilipoanza kuingia ndo nimeanza kufanya hivyo. Na mtakuwa mnaona clip zangu za kwenda katika baadhi ya mashule na kwenda kwenye baadhi ya communities kuwaelekeza. Nimefanyaga fanyaga lakini sikuwa nafanya sana kama nitavyofanya mwaka huu kuelekeza, kwa sababu unajua kuna watu wengine wana tabia kukata tamaa katika maisha kwa sababu hakuzaliwa katika maisha mazuri. Ukiangalia kama mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale. Alafu nilivyokuwa nimekulia Tandale ilikuwa nimekata tamaa kuona da, yani mimi katika watu ambao Mungu kaamua tu kuniadhibu ni mimi, kwa sababu da nilipozaliwa, mazingira yanayonizunguka, access, yani mimi kutoka Tandale mpaka kukutana na wasanii au watu wako katika industry ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naona kama nimetupwa. Lakini imagine sikukata tamaa, nikaamua kupambana sana kutafuta zile effort tofauti tofauti. Na leo kuwa hapa, lakini mimi nimetokea Tandale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa usiangalie umetokea wapi utafika. Kwa leo nimekuwa niko proud hapa kila ninapoenda, mimi ndio maana najisifu sana nimetokea Tandale na kuwafanya watu wangu wa Tandale proud. So hii pia imeinspire hata watu wengine wanaokaa sehemu kama Tandale na sehemu zingine kama vile waone kama kile kitu kinawezekana. So kile kitu kinawezekana. Unatakiwa tu una imani na kazi unaoifanya. Unatakiwa ujitume sana, unatakiwa umheshimu kila mtu na umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio anaweza kukukinga katika vitu vibaya vinavyowekwa. Uwe mbunifu sana, usipokuwa mbunifu hauwezi kufanikiwa, kwa sababu kila mtu pengine na kuna mwingine anaweza kufanya anachokifanya wewe. So kuwa mbunifu ili ufanye tofauti kuliko yeye.
Na kingine kutoka kwa Diamond Platnumz, kama ulikuwa hujui, basi Diamond amewahi kupata mwaliko kutoka kwa star mkubwa duniani wa movies za comedian, anamaanisha Kevin Hart, amewahi kumwalika Diamond kwenye kulaunch movie yake.
Sasa hivi nimeongeza meneja mwingine ambaye anakaa Marekani, kwa sababu sisi tunafanya system yetu ilivyo. Kadi siku tunaamini hatuwezi kufanya vitu vyote sisi wenyewe. Na ndio maana nilianza taratibu nikawa na Bostale, ikaja hapo nikawa na Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze meneja yangu Mendez Salamu ule. Sasa hivi tumeongeza mtu mwingine, sasa hivi tumepatana na Universal na kuna meneja yangu mwingine mmoja yuko Marekani anaitwa Colin. Colin kazi yake ni kuhakikisha yani muziki wangu na sanaa yangu inakuwa inaingia katika soko la Kimarekani. So manager wa Kevin Hart ni partner wa Colin, manager yangu mimi. So management ya Kevin Hart na management yangu pia ina relationship nzuri ya kwenye mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo ndio nilivyokuwa Marekani, Kevin Hart kanialika ofisini kwake, ndio tukaenda kumtembelea. Baada hapo nilikuwa nataka nirudi, akasema no Diamond nasirudi, twende wote Las Vegas kwa sababu naenda kushoot movie na kulaunch movie yangu. Tupo atakutana na wasanii tofauti tofauti, ata learn experience tofauti tofauti Marekani. So mbali na wasanii nilokutana nao pia, lakini kama management yangu, uongozi wangu mzima, nazungumzia WCB, Universal na managers wangu wote, washanitengenezea kitu kizuri cha kuweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti America na Europe. So nimefanya kazi tofauti tofauti, hazijatoka bado, lakini zitatoka, tumuombe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikaona mguu wa kwanza niutie mguu wangu kwanza na Nio kama nagonga ngongongo. Oya, mnaonaje?
Swali lingine kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni kumuuliza kwamba huaga kitu gani ambacho anakutana nacho kinamfanya anakasirika, ama akisikia nini yeye anakuwa anakasirika sana, ama kitu gani yeye hapendi na huwa kinamkasirisha.
Hakuna kitu kinachotiaga hasira kama kitu mtu akapindisha, yani anajaribu kufanya kuwekea kitu cha uongo afu analazimisha kionekane ukweli. Au unafanya kitu kwa nia njema alafu mtu anakipindua, anakiona, anakifanya kwa watu kionekane, anakipresent kwa ubaya.
Yaani mtu kupindisha kauli zako au mtu kitu kifanya kwa nia njema alafu mtu anajaribu kukipeleka kiuongo, unakuwa unaumiza sana, kwa sababu unaona sasa mbona mimi nafanya tu kwa nia njema, mbona mimi nafanya tu mwenyewe, nahangaika kwa nguvu zangu mwenyewe, najitahidi kwenda huko kushoto, napigana mwenyewe. Kwa nini sasa wewe unichukue unisingizie uongo? Kwa nini nifanye useme kitu ambacho mimi sijakifanya ili uniharibie kwa sababu gani? Lakini siku zote mwachaga Mwenyezi Mungu na basi vilikuwa vinapita.
Kwa sababu wewe na mimi tumekula kiapo na mimi sitaki kukuangusha, basi point ya msingi nitahakikisha kila siku nakupatia zile kali za entertainment ili wewe ufurahi. Sasa ili wewe ukifurahi na mimi pia na enjoy. So lazima nikuhakikishie unafurahi na lazima nikutafutie zile kali zote za entertainment. Point ya msingi ni moja tu, hakikisha kila saa ni sehemu yako kushinda makutano yetu mimi na wewe, basi hiyo kwenye YouTube channel Global TV Online. Hapa ndo tutakutana na peana zile kali zote, sindano zote za kali lazima utazipata, iwe ya Bongo iwe hata ya nje ya Bongo, basi hapa nitakuwekea kila siku kwenye kali za entertainment, na mimi mshikaji wako naitwa Beka, au sio? Asante sana kwa mshikaji wangu ambaye yuko nyuma kamera Hilary Daudi kwa kuchukua tukio hilo, mwanangu ambaye anapiga shot kali sana, au sio? Ai.